Hiki ni kituo bora zaidi, Jamii Good News, station bora ndani ya kaunti ya Turkana, People Choice Voice, Turkana County. Gavana wa Turkana amewarai wakandarasi waliokuwa wakitengeneza barabara ya Lodwar Kitale kwamba waiboreshe zaidi ili kufikia viwango vinavyohitajika ili viweze kuwalinda raia.
Wakuje watengeneze hiyo barabara na wafyeke msitu, waweke zaidi ya mita 100 kando, kwa sababu juzi nikienda Kainuk kwa mazishi ya cousin yangu, nilikuwa naangalia barabara, I was like, kwani hii ni nini? Na hawa Chinese wamesababisha mambo mengi kwa hiyo barabara, accidents mingi, barabara hawajatengeneza vile hata watu wa Kenya wanataka, requirements ya mambo ya barabara inataka. Kwa hivyo hapo kwa tukiona hata mahali magari yalichomwa, my friend, yaani ni rahisi mtu yoyote kuuliwa hapo, anything itafanyika kwa hiyo barabara, kwa sababu wameweka sand dunes mingi karibu na barabara. Mambo yakitendeka na sisi ni viongozi, tukubali every day we are losing a Turkana person every single day. Na kuharibu zaidi sio wale watu wanapigana, wale wa bunduki wanauliwa saa hii, wanaua wale hawana bunduki, wanaua innocent people. Na ile request mimi nataka kupeana kwa serikali yetu ni kwamba ili tuchunge hii barabara, haihitaji tu tuwe along the banks of the road. Lazima tuingie, kama ni hapo game, lazima tuingie hapo yote mpaka kule Loritit, mpaka kule Kailonkol, huko ndio lazima tuwe, na hapa katikati yote kwa hiyo misitu lazima kuwe na security hapo, because hao watu wanatoka kule Kailonkol wamekimbia, wako nyuma ya hiyo mlima ya Loritit na Lochakula huko, na wanatokezeanga huko kuja kwa barabara kusneak, na wanaona askari vile wamejiplace, au wanatokezea mahali pao, na hiyo barabara lazima itengenezwe pia, because vile hiyo barabara A1 road imetengenezwa, wameweka mchanga mingi kando ya barabara na wakora wamechukua advantage kwa mfano wa shetani, because kama umezaliwa kwa mfano wa Yesu, lazima yale mambo unatenda yawe yanakaribiana na maadili ambayo yalifunzwa na Yesu. Kwa hivyo vita ile iko kati yetu na wale majirani ambao wamejitokeza kazi yao ni kuua watu, ni vita kati ya Waisraeli na Palestinians.
Kwa upande wake, aidha, mama ni moja amesema katiba iko wazi, lazima kila raia alindwe na serikali.
Si tafadhali, tafadhali nini? Sisi ni Wakenya na tulindwe, hakuna tafadhali. Na kama ni vita ya mafuta ile ya Sudan na Mwarabu isemwe na tuanze. Hapana saa yote tafadhali, tafadhali rais. Hakuna rais asome katiba. Mimi ni Mkenya, ninastahili, nina haki ya kulindwa na Kenya. Kuna haja saa yote kuomba, naomba nini Kindiki? Wakati operation ilikuwa hakuna, watu hawakukufa kama saa hii. Walikuwa wezi ya mifugo tu, majambazi ya kawaida, mwizi Mturkana na mwizi Mpokot.
Hata hivyo, rais wa wanafunzi katika kaunti ya Turkana amesuta kitendo hicho, akisema ni jukumu la wanasiasa wote kuja kwa pamoja kwa minajili ya kusaidia kaunti ya Turkana.
Inakataa kupatikana ni kwa sababu ya siasa. Mwingine anataka kusaidia, mwingine anapingana. Mwingine anataka kuenda kufanya kitu kidogo, mwingine anaenda na anaripoti. Ninaomba hivi, all politicians within Turkana County lazima wasikizane. And Bwana Governor, ninaomba hivi, wewe pamoja na Mheshimiwa Ariko John Namoit, naomba ile umoja iwe pamoja. Naomba msikizane ndio amani ipatikane Lokichar, Kalemorok na Kainuk. Na kama hamwezi sikizana, amani haiwezi patikana. Juu wewe ukitaka kusaidia, Ariko anapinga. Ariko akitaka kusaidia, wewe utapinga. So ndio amani ipatikane pia, Lazima viongozi waje pamoja, washikane mikono ndio wasaidie Waturkana.
Wanafunzi waliosoma naye walimtaja marehemu kuwa jasiri na huu ni waraka wake.
Where you are, you will always be in our hearts. We love you, and nobody, not even time, will change that. Forever in our hearts. Jackie Topernia Jokon. Amen.
Baadhi ya wanafunzi aidha wamelaani kitendo hicho, aidha kwa mazishi yaliyofanyika katika mtaa wa Napetet licha ya kumpotesha mmoja wao. Aidha, viongozi wamestahili kuweka njia mbadala ya kuwalinda raia wa barabara ya Lodwar Kitale wanaposafiri na wanapotoka kaunti ya Turkana wanapoelekea Kitale na kutoka Kitale kuja Turkana. Wamemrai waziri wa ndani wa usalama Kithure Kindiki kuingilia kati. Silas Rubani, Radio Jamii, kioo cha jamii, Turkana.